Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Nyanya kisayansi ni tunda, ila matumizi yake ni kama mboga. Nyanya ina wingi wa virutubisho ambavyo ni muhimu kwa afya ya binadamu. Napenda nikufahamishe faida za tunda hili la nyanya na unaweza kulitumia kama tiba ya matatizo yako mbalimbali ya kiafya. Hizi ni faida za kula nyanya kiafya. Huimarisha afya ya moyo. Virutubisho vinavyopatikana kwenye tunda la nyanya, tafiti zimeonyesha zinasaidia kuimarisha afya ya moyo kwa sababu husaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini. Magonjwa ya moyo kama vile shambulio la moyo na kiharusi, tafiti zinaonyesha yanaongoza kwa vifo duniani kote. Kinga dhidi ya saratani. Saratani ni matokeo ya ukuaji wa seli za mwili bila mpangilio ndani ya mwili. Hii husababisha matatizo mbalimbali ndani ya mwili mpaka kusababisha kifo. Tafiti zimeonyesha baadhi ya virutubisho vya nyanya husaidia kukukinga dhidi ya baadhi ya saratani kama vile saratani ya tezi dume, mapafu na tumbo. Kuimarisha afya ya ngozi. Virutubisho vya nyanya vimeonekana kuwa na msaada katika afya ya ngozi. Pia virutubisho vya nyanya husaidia kuikinga ngozi isizurike na mwanga wa jua. Kuimarisha kinga ya mwili. Pia nyanya ina vitamini C ambayo husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kusaidia mwili kupambana na magonjwa mbalimbali. Virutubisho hivyo muhimu hupatikana sana katika maganda ya nyanya. Hivyo hakikisha unapotaka kuzipata faida hizo za nyanya, ule nyanya pamoja na maganda yake. Karoti hutumiwa kama kiungo cha chakula kwa kuongeza ladha kwenye chakula. Pia karoti zinaweza kuliwa peke yake zikiwa mbichi na ladha yake ni tamu. Karoti unaweza kuzisaga na kutengeneza juisi yake na kuitumia kama kinywaji cha kawaida. Karoti ina virutubisho mbalimbali ambavyo ni muhimu ndani ya mwili. Virutubisho hivyo vinaweza kusaidia kudhibiti matatizo mbalimbali ya kiafya. Hizi ni faida za kunywa juisi ya karoti mwilini. Huimarisha afya ya macho. Robo lita au glasi moja ya juisi ya karoti ina zaidi ya asilimia 250 ya vitamini A ambayo inahitajika mwilini kwa siku. Vitamini A ni vitamini muhimu sana kwa macho, kukukinga na upofu pamoja na magonjwa ya macho ya uzeeni. Pia karoti zina wingi wa virutubisho vya lutein na zeaxanthin ambavyo yakinga macho yasizulike na mwanga wa jua. Kuimarisha kinga ya mwili. Vitamini A hupatikana kwa wingi kwenye karoti pamoja na vitamini C. Vitamini hivyo ni msaada kwa mwili kuimarisha kinga ya mwili na kuongeza uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali mwilini. Kinga ya saratani. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa baadhi ya virutubisho vya karoti husaidia kuzuia ukuaji wa seli mbalimbali za saratani mwilini. Matumizi ya juisi ya karoti ni kinga kwako kwa saratani. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Pia unywaji kidogo wa juisi ya karoti inaweza kusaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Hii inaweza kuwa ni msaada kwa wenye kisukari. Huimarisha afya ya ngozi. Vitamini C inayopatikana kwenye karoti ni msaada kwa ngozi kwa sababu kinga ngozi isizurike na kemikali hatari ambazo zinaweza kudhuru seli za ngozi. Huimarisha afya ya moyo. Karoti ina wingi wa madini ya potassium ambayo husaidia kukukinga na shinikizo la damu mwilini na kukukinga na tatizo la presha kupanda na kiharusi. Pia huimarisha afya ya moyo. Huimarisha afya ya ini. Tafiti zimeonyesha karoti na virutubisho ambavyo husaidia kuondoa sumu na kemikali hatari mwilini. Hii husaidia kulikinga ini na viungo vingine ndani ya mwili visizurike na kemikali hizo.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.